Jamii ya Waturkana na ile ya Pokot wamekuwa wakihitalifiana hususan kuhusiana na wizi wa mifugo. Ndiposa mara kwa mara kumekuwa kukifanyika mikutano ya kuleta uwiano na amani kati ya jamii husika. Mikutano hii imekuwa ikihusisha wakuu wa utawala na hata viongozi kutoka upande wa Moroto nchini Uganda. Mwito mkuu unaotolewa kwenye hafla kama hii huwa ni amani, amani, amani.
Taramak akari.
The mamas or the women are the one who are encouraging them, because in the evening she believes that they ululate.
Mbali na amani, vijana pia wanaoinukia hupewa nasaha wasijihusishe katika vita na wizi wa mifugo. Amani haiji ila kwa nchi ya upanga. Kwa muda mrefu hapa Lorengippi, wenyeji wamekuwa wakitafuta amani hiyo kupitia mtuto wa bunduki. Hata hivyo, mkutano wa leo umeleta matumaini ya kuzika kwenye kaburi la sahau ghasia zilizokuwepo hapo mbeleni, pamoja na kuleta uwiano kati ya jamii zinazozozana. Lakini kama ilivyo kwenye sherehe yoyote ile, pindi inapokamilika huwa kuna utangamano wa kusherehekea na tija ya mkutano huo, aidha kwa njia ya densi au kwa njia ya kuandaa mapochopocho. Kwa Waturkana hapa huwa na sherehe maalum inayohusisha kuchinja mifugo ikiwemo ng'ombe na hata ngamia. Wazee huwasili mmoja baada ya mwingine, kila mmoja akiwa amebeba ekicholong au kiti cha kitamaduni sawia na kubeba visu ambavyo huwa muda wote wanavitia makali. Vijana hupewa jukumu la kumdunga mkuki ng'ombe hadi pale anapofariki, huku wazee wakiketi kwa mbali wakifuatilia zoezi lote hilo. Na pindi ng'ombe anapofariki huanza kazi ya kubeba mawe na kuyatandaza mahali ambapo ng'ombe huyo angewekwa, na kazi ya kuanza kugawanya nyama huanza. Mnofu maalum wa nyama hukatwa kwa wazee wa jamii hii, huku sehemu nyingine zikikatwa bila ya mpangilio maalum. Kumbuka kuwa ng'ombe wa aina hii huwa hachuni ngozi na hakuna kinachosazwa ikiwemo matumbo na sehemu nyinginezo. Huku kazi ya kukata mapande ya nyama ikiendelea, kuna kundi la vijana lilopewa jukumu la kutafuta kuni. Miti mikavu huletwa na kisha moto kuwashwa. Kwa mbali tulishuhudia jinsi ngamia anavyoweza kufariki kwa muda dakika moja pekee. Shujaa hodari hupewa mkuki na anayosalia huwa ni kama matukio ya kwenye filamu. Anapokamilisha zoezi lake, shujaa huyu husimama wima kuonyesha ujasiri wake. Kuni zaidi huongezwa huku wengine wakilala chali wakisubiri nyama itakapoiva. Zoezi hili huwa ni la wanaume pekee, huku watoto na wanawake ikiwa ni mwiko kwao kuweza kuhudhuria sherehe hizi.
Sasa hiyo ni starehe.
La msingi ni kuwa sherehe inapokamilika, kila mmoja huondoka akiwa na shibe tele, wakitarajia siku nyingine kama ya hii leo. Ahmed Darwesh, KTN Leo, Lokiriama, Turkana.